Ni taarifa ambayo iko sahihi, ni taarifa ambayo iko kiukweli zaidi, ni 100%, sababu ni mtu ambaye alikuwa anahitaji Simba muda mrefu yeye mwenyewe, nafsi yake na roho yake ilikuwa ni mpenzi wa Simba, na yeye mwenyewe alikuwa anahitaji kwenda kuchezea Simba. Unajua sisi sio kama tulikuwa tumeshindana naye mara kwanza, hatujashindana naye. Simba tuliongea naye raundi ya kwanza, uongozi wa Viper na Simba na yeye na mchezaji walikuwa kama wanapishana waelewani. Wao wanasema ana mkataba wa miaka miwili, yeye anasema mimi mkataba wangu miezi mitatu, miezi sita. Sasa ikawa kama vile wanatavumai. Baadaye yeye akawa anatimkia China. China akaenda kwa muda mchache, na leo hii ninavyoongea na wewe, toka jana jamaa kashaingia hapa, yuko hapa, kashafika, viongozi washampokea, wasubiri Ijumaa au Jumamosi ndio siku rasmi ya kwenda kumtangaza kwa public watu wote. Kwa hiyo wana Simba wasio na shaka, kipenzi chao kimekuja, mtu wao kashaingia hapa.
Kipindi wakati mlikuwa mmemkosa Manzoki, mashabiki wengi wa Simba walianza kukosa imani na viongozi wao na kuona kama viongozi wao hawako serious kwenye mambo ya kufanya usajili mzuri. Hii labda inaweza ikarudisha ile hali ya mashabiki kuanza kuamini viongozi sasa wameanza kufanya kazi.
Unajua sisi hatujamkosa kipindi kile, tulikuwa tunamhitaji na yeye alikuwa anajua. Nakubali tu maelewano kati yake yeye na klabu yake ndio walishindwa kuelewana. Lakini sisi tunakubali muda huu kipindi hichi wamekaa chini wameelewana kati ya viongozi wetu na wao, na yeye mwenyewe kashuka hapa. Ni habari ni za sahihi, ni habari za ukweli. Kwa mnyama kaingia hapa, wana Simba wasio na shaka.
Kuwepo kwa Manzoki katika kikosi cha Simba inaweza kufanya Simba ifanye vizuri kimataifa.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Sisi tulikuwa hatuna mtu ambaye wa kuscore mbele. Tulikuwa hatuna mtu ambaye wa finishing ya mwisho. Tulikuwa hatuna mtu ambaye tulikuwa tunahitaji mtu wa kufunga magoli pale mbele. Fili kwa yuko peke yake, anapigana peke yake, alikuwa hana mtu. Kwa hiyo ujio wa Manzoki ina maana na Fili watasaidiana, mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Unaamini Manzoki anaweza akafanya jambo ndani ya Simba kwa sababu taarifa zake sahihi huko China alipokuwa hazielezi kwamba toka alivyoenda amefanya makubwa yapi kwa kipindi hichi. Na hizi Simba ni sahihi kumchukua Manzoki au Manzoki ni sahihi kuja Simba? Sio kama kipindi kile ambavyo mlimkosa ndio ilikuwa kipindi sahihi cha kuja hapa.
Kwanza sisi tunasema ni sahihi sana, sababu ni kipindi mwafaka ambacho yeye amekuja. Ni kipindi ambacho tulikuwa tunamhitaji. Ni kipindi ambacho Simba wana uhaba wa mtu wa mwisho wa finishing. Tunasema alivyokuwa kule China kuna vitu kavifanya vikubwa na uwezo wake bado uko vile vile, uwezo wake bado uko, bado wake liko vile vile. Kwa hiyo maana kuja kwa Simba kuna nguvu na vitu fulani na anakuja kuja kuviongeza na mambo zaidi yatakuwa mazuri zaidi.
Manzoki ana mapenzi na Simba?
Tena sana ni mpenzi wa Simba, ni mwanachama wa Simba na mwenyewe muda mwingi sana anataka kule chini anavaa jezi za Simba.
Mbona kama mashabiki na wana Simba ndio mna mapenzi na Manzoki?
Si mtu mzuri. Si mtu mzuri, mtu ambaye mzuri lazima tuwe na mapenzi naye. Ni mtu ambaye tulikuwa tunamhitaji sana kwa muda mrefu. Kwa hiyo lazima tuseme kuja kwake, kwa ujio wake tumefurahi sana wana Simba.
Kuja kwake na ujio wake wana Simba mmefurahi. Hivi ukiambiwa Manzoki sasa hivi yuko Dar kama ambavyo unasema, ameenda kusaini upande wa pili, kwa sababu upande wa pili wanajinadi kwamba wana fedha nyingi kumzidi Simba.
Hawawezi.
Ameenda upande wa pili, wana Simba mtoka kwenye hali gani?
Hawawezi.
Hawawezi kivipi? Mbona waliwapiga kibuti kwenye Aziz Ki, wakampiga kibuti kwenye Aucho?
Hawawezi sababu hatujamtaka. Hatujamtaka si Aziz Ki. Tulikuwa hatuna malengo naye, hatuna mahesabu naye. Manzoki ana mahesabu ya Simba na mwenyewe kashafika hapa na mimi ndio ninavyokuambia mimi hapa ndio ninavyoongea. Tayari yuko chini ya mikono ya Simba na tayari kwa sehemu kashapangiwa, hataki kusema, katulia kule, yuko chini ya ulinzi na makomando wa Simba ndio wako naye pale muda mwingi. Kwa hiyo watu hawana shaka, makomando wenyewe muda mwingi yuko naye. Unajua lazima awe na watu ambao nyuma wa mgadigadi, watu wadogo wadogo wasingeingie. Yuko chini ya makomando wa Simba. Muda huu kuna sehemu tu hatupendi kuisema sehemu gani. Kwa hiyo watu watulie. Wasio na shaka. Huyo ndio try again. Vitu vyake hivyo.
Wana Simba wanakuambia wana Simba mnajifariji, lakini mko kwenye maumivu mazito sana kwa kipindi hiki.
Yapi haya? Yapi? Sisi hatuna shaka, hatuna pressure muda huu. Hatuna shaka na chama letu, hatuna shaka na jambo lolote. Ukiona jambo lolote limetokea, ni jambo la upepo tu unapita, unakuja upepo mzuri. Kwa hiyo sisi hatuna shaka. Ndio maana nasema Tumejipanga, tuko vizuri na wana Simba wategemee duru la pili furaha tu. Ndio furaha itakuwa kubwa zaidi kupitia kwao.
Mko kwenye maumivu mazito baada ya CEO kutangaza kuondoka.
Babla ni kweli Babla ni mtu muhimu. Babla alikuwa ni mtu ambaye Simba alikuwa kwa muda mwingi wanamhitaji. Ni mtu ambaye kaifanyia Simba makubwa, ni mtu ambaye kaipigania Simba kwa muda mrefu, kaitangaza brand ya Simba. Kwa hiyo sisi hatuna shaka hata huko anapokwenda mama yetu namtakia kila la heri. Simba ni timu yake, na mwenyewe mpenzi wa Simba, bado ni mshauri wa Simba na atabaki kuwa mshauri wa Simba tu siku zote. Kuna kipindi unafanya kazi sehemu, na kipindi unakuja nitoke niende niangalie fursa nyingine. Mpaka dakika hii, sababu yule sasa hivi anatakiwa na CAF. CAF yule kachukua ajira kubwa sana, kubwa kubwa, na mpaka dakika hii pia kuna timu ya South Africa imemhitaji kwenda kuwa CEO wao. Kwa hiyo ni mtu ambaye lazima unaangalia sehemu nyingine, maslahi mengine, maisha yanaendelea. Ndio vitu viko hivyo.
Kwa hiyo Babra aondoke, wachezaji. Kwa hiyo Babra ndio alikuwa kizuizi cha wachezaji wao kutokusajiliwa Simba.
Hakuna watu wanasema hivyo.
Mbona ameondoka, inatajwa ndio wanakuja Simba.
Au mkakati wa Manzoki ulikuwa wa muda mrefu, na huu mkakati huu aliuanzisha yeye mwenyewe Babla. Mazungumzo alifanya yeye mwenyewe Babla. Kwa na mpaka dakika hii sio kama bado kashaondoka, bado yupo katika Manzoki kuja hapa yeye na makomando na Try Again na wakina Mediali wao ndio wameenda kwenda kumpokea airport, yuko bado ofisi hajakabidhi mpaka Januari. Kwa hiyo mambo yote kafanya yeye mwenyewe. Babla ni mtu ambaye ni mtu wa mpira, mama mpira. Kwa hiyo ana heshima kubwa Simba, ana heshima kubwa Afrika, ana heshima kubwa katika soka la Afrika. Ndio maana hata CAF walimtambua wakampa nafasi. Kwa hiyo tunasema bado yuko hapa na bado kiongozi wetu mpaka siku anapenda kwenda kukabidhi ofisi Msimbazi pale.
Okay, taarifa za Luis Miquissone kurejea ndani ya Simba pia zimepata kusambaa sana kwenye vyombo mbalimbali ambavyo vinafanya habari za michezo. Miquissone kurejea tena, inasadikika kwamba amekubali kushusha mshahara. Japokuwa kule alikuwa analipwa mshahara mrefu, lakini amekubali kushusha mshahara ili mradi aje acheze Simba, aisaidie Simba kwenye hatua hii ya michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika. Taarifa hizi zimekaaje kwa wana Simba?
Kwanza ni taarifa sahihi, ni taarifa ambazo zipo, sio taarifa za uongo. Luis ni mtoto wetu, tumemtengeneza wenyewe, tumemkuza wenyewe, kapata jina kupitia Simba, tumemlea sisi wenyewe. Kwa hiyo kaona kule fursa kubwa ipate ya kucheza, lazima akubali kushusha kiwango ili arudi nyumbani. Ajua akija huko anacheza muda, anacheza kwa wakati wote, na yeye bado ana malengo makubwa na target yake kuweza kufika mbali. Na najua nikija Simba, Simba ni timu sahihi ambayo nikicheza Simba malengo yangu makubwa yatazidi kwenda mbali. Kwa hiyo sio na Simba tumefurahi, hatuna shaka, sababu na imani pale Luis, pale Manzoki, pale Chama, pale Adebayo, balaa ni kubwa, ni balaa zito zaidi. Mimi nakuhakikishia hilo.
Ameshindwa kuperform vizuri Al Ahly. Al Ahly ameshindwa kuperform vizuri kwenye klabu ambayo yupo sasa hivi huko Uarabuni. Kuna hizi Simba atakuja kufanya vizuri, na ikiwa huko ambako amepita hakuwa na performance nzuri, lakini pia hakufanya makubwa. Simba atakuja kufanya nini? Wapo ambao wanadhania kwamba Miquissone sasa hivi kiwango chake kimeisha kutokana na kipindi chote ambacho alikuwa huko, alikuwa hapati nafasi ya kupangwa kwenye kikosi cha kwanza.
Unajua hao wote Waarabu unaosema wewe walimuona kupitia Simba, wote hao. Uwezo wake ulitokana kutokana na Simba. Nyumbani nyumbani. Aliondoka Chama, watu wakasema Chama akirudi mpira utakuwa umekwisha. Lakini Chama leo anafanya watu uwanjani wanaanguka wenyewe kama vile walevi. Wenyewe unaona ni mtu mwenyewe Chama akachukua mpira, beki mwenyewe anaanguka mwenyewe, hata hajamsogelea. Kwa hiyo naamani yeye atakirudi uwezo wake utakuwa uko vile vile. Utakuwa uko vile vile na hivyo akirudi pale, sababu pale kuna Chama, kuna yeye mwenyewe, na ile bato la Chama na yeye narudi kama vile mwanzo. Kwa hiyo mimi nasema yule atarudi pale, hajaisha, Luis iko vizuri na uwezo utakuwa mkubwa zaidi na mambo ya Simba yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo na Simba sio na shaka na Luis. Pale ndio sehemu ambayo watu wamemlea, ndio sehemu ambayo watu wamemkuza. Waarabu wameshindwa kumtumia, hawajamjua yule wanamtumiaje, wameshindwa kumlea. Kwa hiyo karudi nyumbani kuja kulelewa katika timu yake ambayo watu walimlea na akaonekana huko.
Ilikuwa Simba ya aina gani pale Miquissone, pale Manzoki, pale Chama, pale Sakho?
Simba itakuwa timu bora, timu kubwa Afrika hii. Timu bora, timu kubwa Afrika hii, narudia tena, nakwambia. Ile timu ambayo ilikuwa unajua TP Mazembe ile, acha TP Mazembe hii ipromoka hii ya kina nili, ya kina nani nani ngoma sijui, acha hii ile TP Mazembe ile ndio Simba hii inakuja hii. Ndio Simba hii inakuja hii ya miaka hii. Mimi nakwambia nakushia hivyo. Kwa sababu ukiangalia huko pembeni kuna Luis, kuna Chama, kuna Adebayo, kuna Manzoki.
Nani anaweza akamzuia Simba? Nani niambie? Kia anaingia atafungwa iwe away wapi?
Kule kuna Ziki Mayele na Aucho, Faisal Salum,
Wachezaji wa kawaida sana kule. Sasa hao wenyewe ndio wenyewe wanajua moto unakuja. Wao wenyewe ile balaa kutajia wanajua moto unakuja. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kumzuia Simba. Hakuna kwa mzia raundi inakuja ya pili. Hamna, mimi nakwambia. Simba inakuwa timu bora ya Afrika. Na akita Masela anaweza kushangaa Simba finali.
pamoja na migogoro yote hiyo ambayo ipo.
Iye kawaida upepo tu umepita wa kisulisuli na upepo ushakwisha. Watu washakaa chini washaelewana. Mama akaambiwa tulia. Ngoja muda ufike utakabidhi ofisi kwa wema kwa amani, watu wanajielewa. Magumi yanatokea haya. Sio kama yeye anapenda, ni vitu vya kawaida. Mimi naona muda mwingi anaita hivyo wale watu wajumbe wake, anaongea nao, anawatuliza, mambo yanakwenda. Kwa hiyo sisi kuhusu Mo sisi hatuna shaka naye. Yule ni Simba damu, Simba kweli kweli na Simba lialia. Ndio maana hata yeye mwenyewe anatamani timu yake ifike katika hatua kubwa. Moja na malengo, ana malengo na Simba, moja anatakia Simba vitu vikubwa sana. Moja anataka Simba iwe kubwa zaidi ya Afrika hii, ndio targeti zake. Kwa hiyo vitu vikitokea kama hivi, mimi natokea ni upepo tunapitaga kwa kisulisuli, baadaye unatulia, maisha yanaendelea.
Bwana mfuatiliaji wa Battle TV, hii ni Battle Sports, kwa tunazungumzia mambo ambayo yanaendelea katika soka la Tanzania. Kama nimetoka kuzungumzia usajili ambao unasemekana kwamba Luis Miquissone ameshusha mshahara wake, lakini ameshusha kwa ajili ya kuja kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia tuligusia kwenye masuala ya Manzoki ambavyo inasemekana kwamba tayari yuko mjini. Kwa hiyo unaweza ukaacha komenti yako hapo, lakini leo nafasi namba 1 wa Battle TV, usisahau kubonyeza alama subscribe kwa update zetu zaidi. Roger, shukrani.
Asante sana mzee.